Kelele za tairi zilizofunga breki sambamba na honi zilindima kwa nguvu na kuzua hali ya taharuki kwa kila aliyekuwepo eneo lile. Naam, ilikuwa lazima itokee ajali mbaya sana, na pamoja na kuwa baadhi ya watu walidiriki kutukana au kuzomea, lakini hakuna hata mmoja aliyependa kushuhudia ajali katika eneo lile. Msichana mwenye umri kati ya miaka 19 mpaka 23 hivi ndiye aliyenusurika kugongwa na gari aina ya Fuso lililokuwa likiwahi kuvuka katika mataa kwenye eneo mojawapo la makutano ya barabara jijini Dar es Salaam. Si wote waliomtukana, bali wapo waliomwonea huruma na kuamua kumsaidia. Mmoja wa watu hao alikuwa kijana aliyefika hapo na akamtia ndani ya gari kisha akaondoka naye haraka. Kitendo kile kilionwa na watu wengi na kila mmoja akasema lake. Wapo waliosema ni demu wake, wengine wakadai amejiokotea na wengine kusema waigizaji, lakini ukweli ulibaki kuwa yule mwokoaji aliamua kumsaidia tu yule binti. Safari ya wawili wale ikaishia eneo la Posta Mpya, ambapo yule kijana alisimamisha gari katika eneo fulani na kumuuliza yule msichana ni wapi alikokuwa akielekea na kwa nini alikuwa katika hali kama ya mtu anayeumwa. Yule msichana alikiri kweli alikuwa akiumwa na alimuomba yule jamaa akamwacha eneo la Kisutu ndiko atakakopata msaada zaidi, lakini alishukuru sana wema wa yule jamaa. Yule jamaa akafanya hivyo na kwenda naye hadi katika supermarket moja iliyokuwepo eneo la Kisutu, kisha wakaachana hapo wakiwa wamebadilishana namba zao. Siku nyingine majira ya saa 12 jioni, Boni alijisogeza katika banda la malishe lililokuwepo katika eneo la Buguruni Ghana na kuulizia huduma ya chakula. Muuzaji alimtazama kwa mshangao kisha akahoji vipi kachelewa namna hiyo. Muuzaji huyo alikuwa Monica. Boni hakuwa na majibu mengine au mengi zaidi ya kujibu kuwa alipatwa na dharura ndio maana alichelewa. Na gari umeacha wapi? Ah, gari ipo sheri inarekebishwa matairi. Halafu leo una majibu ya mkato na sura umenikunjia. Ukirudi kwenu mwambie huyo mkeo kuwa mwanaume anuniwi, shauri yake. Boni alicheka sana kiasi cha kumshangaza mama lishe, kisha akaketi kwenye benchi na kuvuta jagi la maji ya kunywa. Unanicheka? La, sikucheki, nacheka tu. Unacheka kwani wewe ume... Hakumalizia kauli yake, lakini akamalizia kusema wanaume, wanaume. Ah, Boni akashangaa akasema kwa hiyo ni wanaume peke yetu tunaocheka sio? Monica akasema sio hivyo, inaonekana kuna kitu umekiona kwangu hivyo unanicheka kiaina. Huenda umeona niko mtupu. Ah, wapi, sikucheki wewe wala hujakaa utupu. Ila nacheka kauli yako kuwa mwanaume hanuniwi. Je, akinuniwa? Ujue Boni, sisi wanawake wajinga sana. Unanunia mwanaume aliyekuweka ndani na kumfanyia vituko kibao, wakati wadangaji tupo na madanga yenyewe ndio nyie. Kama unajifanya machinoo, utaibiwa mchana kweupe, ubaki walia kama kunguru wa zenji. Ah, wapi bwana, mi sio danga. Wewe ni danga, utake usitake. Ah, wapi. Monica akasema nitakupa mtihani na utahakikisha mwenyewe kuwa wewe ni danga au la. Boni kwa kiherehere akasema haya, leta huo mtihani. Monica akamwambia hebu tuyache hayo. Kwanza usije kufa kwa njaa. Utakula nini leo? Boni akacheka sana. Sikuwezi Monica, nipe ugali, samaki na makachumbali mengi sana. Sawa? Monica alijibu haraka kisha akachukua maji ya uvuguvugu na kumnawisha Boni mikononi kwa kumsugua mikono, kisha akakiendea chakula kilichohitajika na kumpelekea Boni. Leo hunywi juisi? Ah, nakunywa, niletee pia. Monica alielekea pembeni kidogo ya kimgawa chake, akainama na kuanza kumimina juisi. Umbo la Monica, yani kwa namna alivyojazia na kitendo cha kuinama, mgongo ukimwelekea Boni, ilimchanganya sana mwanaume huyo na kujikuta akitokwa na udenda wa tamaa, na moyoni mwake alipanga lazima amshawishi mwanamke huyo. Pale sehemu aliyokuwepo, Monica akachuchumaa na kuendelea kuweka udonge la barafu, kisha akajiinua, akiinama kwanza na kisha kusimama kabisa, halafu akamwelekea Boni akiwa anatabasamu kama kawaida yake. Boni alichanganyikiwa. Leo nimebakisha hii ya ukwaju, ile uipendayo ya parachichi imekwisha. Je, utaipenda? Monica aliuliza. Lazima nipende, chaguo lako ni langu, alijibu Boni na akaendelea kula, lakini akili yake ikiwa kwa Monica ambaye alikuwa pembeni ameketi akitazama upande wa barabarani, bize akichagua mchele. Monica, Boni aliita. Naam, niambie bosi wangu. Please njoo mara moja. Sawa, Monica aliitikia na kusogea hapo. Boni alishindwa kuvumilia, akaanza kumshawishi kwa maneno matamu ya hapa na pale, na wakati huo alifikiria umbo la msichana Monica na akavuta picha ya maeneo ya faragha na kujihisi akiwa na msichana huyo. Alipatwa na hamu na alitamani lolote litokee ili mradi Monica ampe mahitaji yake. Monica alitabasamu na kufanya kimwanya chake kwenye meno kionekane vizuri, lakini pia vidimbwi vya mashavuni mwake maarufu kama dimples navyo vikabonyea. Kwa hiyo unanitaka? Ndiyo Monica, tena kwa gharama yoyote ile. Je, utanilipa? Maana nyinyi wanaume mnatufanya kama madampo, alafu wake zenu ndio mnaowathamini na kuwapa mahitaji ya kueleweka. Haki ya Mungu Monica, Mimi nitakuthamini mwanzo mwisho. Huna lolote? Mama yangu mzazi Monica, nitafanya hivyo. Sawa, utanipa shilingi ngapi? Yoyote unayotaka. Nataka 200,000. Sawa, hakuna shida. Lini sasa mechi? Unataka nipe nikupe sio? Umeniona changu doa? Oh, sorry Monica. Okay, naomba hela ya salon. Hakuna shida. Boni alitoa burungutu la pesa na kumpa Monica kiasi cha shilingi 105,000. Hiyo 5,000 ni malipo ya chakula. Monica alipokea hizo pesa kisha akacheka sana kiasi Boni akashangaa. Boni, nilikwambia nyinyi ni wadhaifu sana ukabisha. Ona sasa, kubinulia mgongo tu umekuwa mjinga kama mbwa mbele ya chatu. Wewe ni danga na utabaki kuwa hivyo kwa kuwa umefeli mtihani ambao nilokupa. Chukua pesa zako ukahudumie familia. Monica aliongea kwa sauti ya chini kisha akampa Boni zile pesa. Boni akaduaa, hakuamini. Boni, chukua pesa zako, mimi inanihusu hii 5,000 tu. Boni alisimama ghafla kisha akanywa ile juisi akaondoka haraka huku akijiona mjinga kuliko watu wote duniani. Monica akapigwa na butwaa huku ile shilingi 100,000 ikiwa mkononi mwake. Siku hiyo usiku mzima Boni alikosa usingizi akifikiria hili na lile, lakini kubwa likiwa kumbukumbu za kilichotokea kwa Monica na namna ambavyo alidhalilika kiasi cha kutosha. Maneno yake yote ya kujiita mtoto wa Dar es Salaam yalimtumbukia nyongo. Ikiwa inakaribia saa 8 za usiku, simu ya Boni iliita na akaichukua haraka na kuipokea bila kutazama namba aliyompigia, na alipoipokea tu alisikia sauti tamu ya kike. Samahani kwa kukusumbua usiku huu Boni. Bila samahani, nani mwenzangu? Mimi ni Trisha. Trisha? Yes, umenisahau? Sio kukusahau, sikufahamu kabisa. Trisha akacheka. Utajikosesha mchumba bila sababu Boni. Silijui hilo jina, huo ndio ukweli kabisa. Boni alijibu huku akijaribu kuikumbuka sauti hiyo bila mafanikio. Mimi ni Trisha, bank teller wa Nuu. Bado sijakufahamu. Sina rafiki au mtu nimjuaye katika benki hiyo. Una wema wa aina yako Boni. Kumsaidia mtu na kusahau ndio uungwana. Ndipo Trisha akasema ni yeye aliyechukua namba za Boni mara baada ya kijana huyo kumsaidia alipotaka kugongwa na gari pale katika eneo la Jangwani jirani na Faya, na akaenda naye mpaka Kisutu. Boni alipigwa na butwaa na akajiinua kidogo kitandani. Kumbe sasa huogopi kupiga simu usiku huu? Trisha alijibu kuwa kwanza hakuwa na kizuizi cha simu kwa kuwa hajaolewa, lakini pili, wakati huo alikuwa ametoka kwenye harusi ya mfanyakazi mwenzao iliyofanyika katika hoteli ya Shooter Cloud, na alitaka kujua kama Boni alikuwa mjini na taksi yake ili aende kumchukua. Boni alijibu kuwa yeye si driver taxi, bali gari ile ilikuwa ya kwake kutembelea. Trisha alimwomba Boni kama hatojali aelekee town akamchukue, maana usiku huo Trisha alikuwa akiogopa kurejea kwao Mwananyamala, maana kulikuwa na vibaka wengi. Boni alihisi kuangukiwa na embe dodo chini ya mnazi na haraka sana akamjibu Trisha kuwa ampe dakika kadhaa atakuwa amefika hapo. Alianza maandalizi haraka na dakika 10 baadaye alikuwa maeneo ya Jangwani, kisha akachukua barabara ya Umoja wa Mataifa na dakika chache baadaye alikuwa ameshafika katika hoteli ya Shooter Cloud. Pale nje palikuwa na pilikapilika za hapa na pale na watu waliendelea kumiminika na wengine wakiondoka. Ni mpishano kama wasiafu katika shimo. Boni alipiga simu na muda mfupi uliofuata Trisha alijitokeza. Hakika Trisha alikuwa amependeza kupita kiasi. Mavazi aliyovaa yalimkaa sawasawa kabisa na umbile lake. Uzuri wake ulinogeshwa na vikwatuzi kadhaa alivyojitia sambamba na manukato ghali aliyojipulizia. Haikutosha hilo tu, Trisha alivutia kwa umbile na mwendo wake wa madoido kiasi kwamba hata wanawake wenzie waliopishana naye waligeuka na kumtazama na kutikisa kichwa kuikubali kazi ya Mungu kwa kiumbe huyo. Boni pia alichanganyikiwa kwa muda kutokana na uzuri wa Trisha, na hata alipoifikia ile gari na kuingia ndani, Boni alijihisi kama yuko ndotoni. Twenzetu Boni. Sauti ya Trisha ilimzindua Boni katika mawazo mazito juu ya kiumbe huyo aliyejaliwa uzuri wa shani ambao kuelezea kunahitaji nafasi haswa. Boni aliwasha gari na kuligeuza kuelekea upande aliyotokea. Unaishi Mwananyamala sehemu gani? Boni, Trisha aliita. Naam, mbona naona hauko sawa? Hujaitikia salamu yangu na hata tujazungumza chochote. Unataka tuondoke. Vipi, nimekuudhi kukuita usiku huu? Oh, Trisha nisamehe. Ujue siamini kama nimempakia kiumbe wa aina yake katika gari langu. Trisha akacheka. Kivipi Boni, umenifananisha na jini? Kama majini ni wazuri, basi wewe ni malkia wao. Sikiliza Trisha, wewe ni mzuri mpaka unaudhi. Trisha akacheka tena. Kawaida bwana, wapo wazuri zaidi yangu, na kama unataka kuamini, tusimame hata dakika 10 tu hapa, utanitoa thamani sasa hivi. Apite atakayepita, lakini wewe Trisha ni zaidi yao. Trisha akatabasamu. Asante Boni. Trisha aliuliza kama Boni ameoa au la, na Boni aliposema hajaoa, aliomba kwenda kulala kwa Boni ili aumalizie usiku huo na apate nafasi ya kupumzika kidogo, maana shughuli ile ya harusi ilimchosha sana. Maajabu! Boni alijisemesha na hakuamini anachokisikia na kuondoa gari kuelekea kwake. Usiku ule ulikuwa raha sana kwa Boni na Trisha. Walifanya yao na kuahidiana mengi katika maisha yao, na kila mmoja alienjoy kuwa na mwenzie. Hata hivyo, aliyeona raha kuliko mwenzie alikuwa Boni, kwani uzuri wa Trisha ulimtia kiburi na akajikuta anamjibu hata maswali ambayo hakuulizwa. Hakika penzi likikolea hata maji utaita mma. Zaidi ya miezi 4 Boni aliendelea kulifaidi penzi la Trisha na sasa alikuwa katika harakati za kumposa kabisa ili awe mchumba wake na hatimaye mke kabisa. Wakati huo tayari walikuwa wamefika mbali kimahusiano na sasa ilikuwa kawaida Boni kumpitia Trisha kule maeneo ya Kisutu na kumchukua mara tu alipotoka kazini kwao No Bank. Walikuwa kama kumbikumbi au sambamba kama mizizi na ardhi, na hata watu wakawasifia kuwa wanaendana. Mambo yaliharibika siku moja wakati Boni alipofika eneo lile la Kisutu akakuta gari moja aina ya V8 likimchukua Trisha na kuondoka naye. Boni aliumia si kawaida, maana alishapigiwa simu kuwa alikuwa akisubiriwa, lakini hakufanikiwa kumchukua mchumba wake, badala yake amechukuliwa na mtu mwingine. Hata hivyo, alipokumbuka kuwa huenda ametoka kidogo kikazi, presha ilipungua, akawa mpole. Kwa mara ya kwanza akaamua kuingia ndani ya ile benki ili kuuliza kama Trisha angerejea. Hapo alikutana na kituko ambacho kilimfanya atamani kulia kwa kelele. Ukweli aliombiwa ni kwamba hakukuwa na mfanyakazi yeyote mwenye jina hilo, na hata alipoonyesha picha yake hakuna mfanyakazi wa benki na hata meneja ambaye alimfahamu. Boni alichanganyikiwa. Baada ya kutoka benki alijaribu kumtafuta Trisha mara kadhaa, lakini hakuna aliyepatikana. Akiwa njiani kurejea nyumbani, alipigiwa simu kwa namba ngeni na alipopokea mpigaji alitambulisha kuwa ni Kenny. Kenny alisema yeye ni mwenye ile gari V8 iliyomchukua Trisha na alifanya hivyo makusudi kuhitimisha safari ya mapenzi baina ya Boni na Trisha. Hiyo ni kutokana na Boni kutaka kumuoa kabisa Trisha. Kenny akaendelea kusema kuwa wanachoshukuru lengo lao limetimia, kwani kwa hiari yake Boni amewatajirisha pakubwa na wao wapo katika harakati za kutafuta ng'ombe mwingine ili wamuingize machinjioni. Baada ya maelezo hayo, ile simu ilikatwa na haikupatikana tena. Safari ya Boni kutoka Kisutu kurejea nyumbani kwake ilikuwa ngumu kama mtu aliyetoka Kigoma kwenda Mtwara kwa bajaji mbovu. Mara kadhaa alinusurika kugongwa na magari mengine na akaambulia matusi mazito ya nguoni barabarani. Njia nzima alikumbuka namna alivyommilikisha Trisha nyumba moja Magomeni na nyingine Kimara, na alikumbuka pia alipomsaidia Trisha shilingi milioni 5 za kumsomeshea mdogo wake ambaye hata yeye Boni hakuwahi kumuona. Alifanya hayo kwa ajili ya mapenzi tu na alikubali kufilisika kwa ajili ya Trisha. Boni aliumbuka. Aliongea peke yake na hata alipofika nyumbani alijibwaga sofani akiwa kajisahau hata kuzima gari. Aliyekuja kumzindua alikuwa rafiki aliyeitwa Mwila. Yeye alimwambia kisa cha kuwa vile, naye akamsimulia kila kitu kuanza mwanzo mpaka mwisho. Mwila alimwonea huruma sana rafiki yake na kumwambia hiyo ndio Dar es Salaam. Alimtia moyo kuwa atapata vingine, kwani hata akimshtaki haitosaidia, kwani vitu vyote alivitoa kwa hiari yake, hakulazimishwa. Siku moja Boni alitembea kuelekea kwenye mgahawa wa Monica kwa mwendo polepole, kana kwamba akionana naye ataadhibiwa. Hata hivyo, alipofika hapo hakukuta mtu yeyote. Badala yake palionekana pamevunjwa siku nyingi na hakukuwa hata na dalili kuwa paliwahi kuwa na banda hapo. Akiwa anashangaa, kijana mmoja aliyekuwa akibrashi viatu pembeni ya eneo lile alimuita, "Kaka, niletee riziki hiyo bwana, sijapiga viatu leo siku nzima." Boni alijitazama na kuona vumbi kibao limejaa kwenye viatu vyake. Safari ya kutembea kwa miguu kutoka Magomeni hadi Buguruni haikuwa haba. Wakati huo mfukoni alikuwa ni shilingi 7,000 tu, na alitegemea kumwona Monica pale ili amsimulie ufala aliofanya na hatima iliyomkuta, lakini hakumuona. Kwa aibu akalazimika kusafisha viatu vyake, lakini kwanza aliuliza bei. 4,000 tu. Ah, punguza bwana, utanipa 3,500. Ah, nitakupa 2. Hapana, labda 3. Boni alikubali asafishiwe viatu kwa shilingi 3,000 na yule jamaa akaanza kazi hiyo. Ni wakati huo Boni alipomuuliza mahali alipo Monica, yule mamalishe alikuwa eneo lile. Yule jamaa alikiri kumfahamu Monica, lakini hakujua wapi alipoelekea wala kwao pia. Cha zaidi alisisitiza kuwa kwa namna alivyokuwa Monica huenda alishafariki kitambo kwa ukimwi, maana ile shepu waliigombea wengi. Msafisha viatu yule aliendelea kusema yasiyomuhusu na yasiyo kweli mengi, akiruka kutoka mapenzi kwenda siasa, uchumi, Simba na Yanga, mara sijui Lipuli, ili mradi shendere zisizopua wala masikio. Hata hivyo, akili ya Boni wakati huo ilikuwa kwa Monica tu. Napaswa nimsimulie ujinga wangu yule mwanamke. Yule ni binti wa kipekee. Niko tayari anicheke tena, na huenda siku ile ningemsikiliza yasingenikuta matatizo yote yale. Baada ya huduma ya kusafishiwa viatu vyake, Boni akaanza safari kuelekea Kariakoo kama kawaida kwa miguu. Akiwa eneo la Ilala Boma, njaa ilimgomea na akaamua kutafuta sehemu astiri tumbo lake. Hakuwa na namna, bali aliingia katika hoteli moja iliyokuwepo eneo lile. Ile hoteli ilichangamka si kidogo, lakini bei ya vyakula vya pale ilikuwa kubwa tofauti na alivyodhani. Akaomba apewe japo chakula cha 3,000. Akasikilizwa na kujibanza kwenye chumba kidogo, akaletewa chakula na kuanza kula kwa fujo. Akiwa ameinamia sahani yake, ghafla alihisi kuwepo mtu mbele yake. Alipoinua macho hakuamini. Monica! Alipiga kelele kidogo akionekana kutoamini. Mambo Boni. Monica, ni mimi, habari za siku nyingi Boni.
Poa Monica, ulipotelea wapi? Mimi nipo hapa Dar es Salaam. Leo nilipita kule ulipokuwa mgahawa wangu nikakutana na Mtili, yule jamaa wa Shushain, naye akanielekeza kuwa kuna jamaa amechokachoka hivi alikuwa anakuulizia. Nikamuuliza ni nani, akajibu kuwa mchovu fulani hivi na akanielekeza kuwa umeelekea mjini. Hata hivyo alinijulisha namna ulivyovaa na ndipo nilipoanza kufuatilia. Bahati nzuri nimefanikiwa kukuona ukivuka na kuingia hapa hotelini. Pole sana Boni, kwa nini uko hivyo? Umefikwa na nini? Boni akaanza kulia kwa sauti ya chini na Monica akashangaa, kisha akamwomba watoke hapo na waelekee nje. Boni akatii. Hapo nje waliingia kwenye bajaji na safari yao ikakomea eneo la Vingunguti Kidarajani. Waliingia kwenye nyumba moja ya kisasa na wakiwa hapo Monica alimweleza Boni kuwa ile ni nyumba yake, ana viwanja na anayo miradi kadhaa. Boni alikaa kimya pasipo kuamini, oga ukiwa umemshika, na kama vile aliyemsoma Boni, Monica alimtoa wasiwasi Boni kwa kumwambia kuwa yeye hajaolewa bali anaishi pale yeye mwenyewe. Kidogo Boni alitulia na ndipo akamsimulia Monica kila kitu kilichomkuta. Monica alicheka kwa huzuni, kisha akamwambia kuwa kila binadamu hujifunza kutokana na makosa na kumwambia asijali, hayo yote yatakuisha. Aliingia ndani, alipotoka alimkabidhi Boni kiasi cha shilingi 100,000 na kumkumbusha kuwa hakuwahi kuzitumia hizo pesa ambazo alipewa na Boni siku ile alipompa ili afanye naye mapenzi. Monica alimsihi Boni kutokimbilia mapenzi katika umri alionao, hasa kwa wanawake wa Dar es Salaam ambao wapo changudoa wanaojifanya mabenki teller, usalama, wahudumu wa ndege au madaktari. Boni aliogopa sana kuendelea kubaki pale, lakini alipotaka kuondoka, Monica aliuliza swali ambalo liliupasua moyo wa Boni. Uko tayari kunioa mara baada ya kupima afya? Boni akaduaa na asijue ajibu nini. Huu ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Bank Teller. Ni mimi msimulizi wako Shabani Mwinyikayoka. Asante sana.